Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiona Joho, mwambie ndugu yangu, kaka yangu, mwambie yeye ndio kingpin ya Mombasa, awache kulala. Naona kila mtu sahii anasifu farasi yake. Unaona sahii kila mtu anauza punda yake. Unaona sahii kila mtu anauza mtu yake. Kama sisi Waislamu tungekuwa na umoja, tungekuwa na umoja, tunauza mtu wetu. Sahii hata tungekuwa deputy president inatoka kwa Waislamu. Deputy president ilikuwa anatoka kwa Waislamu. Kama Waislamu sahii tungekuwa na umoja, tuko na nguvu, tungekuwa sisi tunasema kwa deputy president. Lakini mwambie Joho awache kulala, tunamsupport na tunampenda na nampenda, na si ile watu nasema si unapenda mtu wewe ni mwanaume mnapenda mwanaume aje. Hapana, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakupenda kwa ajili wewe ni binadamu, nakupenda kwa ajili wewe ni Muislamu, nakupenda kwa ajili wewe ni kiongozi. Message ifikie Joho. Lakini topic si Joho. Nataka kuongea kitu hapa ambao unafanyika sana kwa TikTok. Ukiona mwanamke, bwana au bibi wameleta kesi zao hapa kwa TikTok, kesi za ndoa, kesi za nyumbani, ujue hao watu wawili wanatafuta pesa hapa TikTok. Ujue hao watu wawili wanatafuta famous hapa TikTok. Kwa hizo vitu viwili, ukiona mwanamke au mwanaume ameleta issue ya bwana yake au ameleta issue ya bibi yake hapa kwa TikTok, wameleta issue ya marriage hapa kwa TikTok, ujue hao wawili wanatafuta pesa au wanatafuta followers au wanatafuta fame, wanataka wajulikane. Kwa sababu gani nasema haya? Mambo ya ndoa, mambo ya marriage, mambo ya ndani, wewe na bwana yako na bibi yako, ufai kuleta hapo kwa TikTok. Hapa si pale ulioana, hapa si pale walikuosha. Ulioana kanisa au ulioana huko kwenye traditional au ulioana juu ya government au ulioana, peleka hii issue pale inafalikana ipelekwe. Narudia tena, mtu yeyote, mtu yeyote, mtu yeyote ambao ameleta issue ya ndoa hapa kwa TikTok, ikiwe ni shida, ikiwe ni popular, ikiwe si shida, ikiwe ni nini, huyo mtu anatafuta vitu viwili, anatafuta pesa au anatafuta akuwe popular. Simple like that. Kwa sababu gani? TikTok si mali kupeleka mambo issue zako ya ndoa ndani. Si, TikTok si mambo ya kupeleka issue shida zenyu za ndoa hapa. Hapa si kazi yao. Mtu yeyote nimesema analeta issue zake ya ndoa hapa kwa TikTok, hiyo mtu anatafuta vitu viwili, pesa au popular. So nyinyi watu wa TikTok mwambie follow au mpe pesa, kwa sababu hizo ndio vitu ameleta hiyo issue hapa. Hapo kuna sheikh au pastor alimshikisha ndoa yake. Hapo kuna mama yake au baba yake. Hapa kuna mosque au iko kanisa ambayo ilimshikanisha hiyo ndoa. Hapa kuna wazee ambao wanapelekea hizo mambo ya ndoa. Hapo kuna manyanya au madani wanapelekea hizo mandoa. So ujue hiyo ndio lengo yao, hiyo ndio lengo yao, hiyo ndio lengo yao, na nimemaliza.